Ile taarifa ya mapema kwa kuondoka kwa kocha mkuu wa Yanga iliwaumiza na kugusa nafsi za mashabiki wengi. Sio tu mashabiki, hata baadhi ya wachezaji wenyewe waliweza kuguswa na hisia hizi, kwa sababu walikuwa tayari wameshazoea mifumo ya mwalimu wao huyo Gamondi. Gamondi ni miongoni mwa walimu wachache wenye skills na uwezo mkubwa sana waliowahi kutumikia klabu ya Young Africans. Klabu ya Young Africans imetangaza kuweza kuachana na Gamondi siku zilizopita kadhaa hapo nyuma, na mara baada tu ya kutangaza hatukukaa muda mrefu tuliweza kumuona kocha mpya ambaye sasa hivi ataenda kuliongoza dau na jahazi la Young Africans katika kupambania mafanikio pamoja na hatua kubwa zaidi za kimataifa. Hayo yote yameweza kuzungumzwa na kuweza kuwekwa sawa na uongozi wa klabu ya Young Africans mara baada ya kuonekana kocha Gamondi ameshindwa kukidhi vigezo vyao ambavyo kama timu wanavihitaji. Mashabiki wamelalamika mno kwa kuongea kwamba kukosea kwa mwalimu kwa mara mbili mfululizo haimaanishi kwamba ule ubunifu na skills zake zimeweza kuisha. Kwenye maisha ya kawaida kuanguka, kudondoka na kukosea ni vitu ambavyo vipo, hivyo basi haichukui kama ni sehemu ya kuweza kumtoa kwenye credit zake ama sifa alizokuwa nazo mwalimu Gamondi, kwani yeye sio wa kwanza kukosea ama kufungwa katika michuano mbalimbali. Klabu nyingi na vilabu vya soka vya Tanzania pamoja na duniani kote vinapitia kasumba hii ya kuweza kufungwa, lakini hatujaona makocha kuweza kufukuzwa ghafla tu kama hivyo. Haya yote ni miongoni mwa maneno ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza, na ukiyatafakari kwa makini na hisi utaweza kugundua na utaelewa kwamba kilichotokea huenda kikawa sio Gamondi kufungwa tu, bali kuna matatizo baina ya wao viongozi hapo klabuni Young Africans. Na mara baada tu ya Gamondi kuondoka, ndio maana tukaona hakukuchelewa akaja kocha mwingine mpya, kocha ambaye watu wakimlinganisha CV zake na Gamondi wanadai kwamba Gamondi ni kocha mzuri zaidi hata ya kwake. Basi tutarajie kuona utofauti na tuweze kuprove along kwa haya ambayo yanasema kwamba kipi ni cha kweli, Gamondi ama Sead Ramovic. Haya yote yanaendelea kujili. Sasa nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.